Wa Nyerere, mengi nchini umeyafanya, umeleta uhuru wetu Tanganyika na muungano wa Tanzania, muungano wetu wa maendeleo, maadui nao tuwashinde, maradhi na ujinga na umasikini, kwa miaka 5 tuvishinde.
Tarehe 26 mwezi wa 4 1964, wananchi wa Tanganyika na Zanzibar walifanikiwa kuutambulisha udugu uliokuwepo baina yao hata kabla ya ukoloni uliowatenganisha. Azma za awali za viongozi wa bara la Afrika kama vile hayati Kwame Nkrumah wa Ghana, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kutaka uwepo muungano wa bara la Afrika zilijitokeza baada ya nchi hizi mbili jirani kuhitimisha muungano wao hapo tarehe 26 mwezi wa 4 1964.
Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja.
Furaha iliyoje kwa wananchi wa Tanganyika na wananchi wa Zanzibar. Na vile kabla sikuendelea, nataka nikuulizeni nyie wenyewe wananchi wa Zanzibar, na sasa nitakuulizeni, hamkufurahi nyie kufanya union Tanganyika na Zanzibar? Nakuulizeni tena, nyie wananchi wa Zanzibar, hamkufurahi?
Hatuwezi kuuliza kwa nini tuliungana. Anayeuliza kwa nini tuliungana kidogo akili yake haitumiki sawa sawa. Binadamu wote wanapenda umoja, wanapenda udugu, wanapenda urafiki, wanapenda kushirikiana. Inapokuwa hawana umoja, wanasikitika. Inapokuwa hawashirikiani, wanasikitika. Inapokuwa miongoni mwao pana chuki, sio kupendana, wanasikitika. Muungano huleta nguvu na mashirikiano na masikilizano, na mtengano huleta yale ambayo hawayapendi. Kwa hiyo binadamu umoja wanapenda. Huulizi, mtu mwenye akili haulizi kwa nini wameungana. Mtu mwenye akili haulizi kwa nini watu wanaishi mahali pamoja, hayuko mmoja huko mwingine huko, kila mmoja na lwake, hasemi na mwenzie hata kidogo. Binadamu wenye akili hawaulizi. Wanapouliza wanauliza kwa nini wanatengana, hawaulizi kwa nini wanaungana. Kwa hiyo nasema Tanzania yenyewe leo inafurahi.